People, welcome again to Alphoga Classic TV. Kama kawaida tunaanzanga tukiwashukuru kwa kazi mnaendelea kufanya.
Si wewe tena umekuja hapa tena kuendelea kufanya.
No, kidogo tu madam.
Sipatiane heshima afanye kazi yake, kwani shida ni gani?
Hii ni mara ya pili unataka kunizuia kusalimia mafans.
Kuzuia, si umesema niwalete hapa niwaonyeshe penye nilipeleka wasichana.
Unaleta ujeuri aje? Simpatie nafasi afanye
Usipee
Sasa
kazi yake.
kamera mgongo, ni tumefanya usiogope kitu yote.
unaanza kuongelea ongelea nini?
Naomba usimame hapa.
Sasa ninaogopa nini?
Mpatie nafasi afanye kazi yake.
Si ulisema niwalete hapa niwaonyeshe penye wasichana wako, tena sasa unaendelea kuongea.
Simpatie nafasi afanye kazi yake madam.
Sawa.
Kwani shida ni gani?
Na si tuende, unajua niko na kazi ya kufanya.
Yeah, tuko na kazi.
Unanichelewesha.
So, a good people, a good fans, welcome to Alphoga Classic TV. Sitaki niongee sana kwa sababu hatutaki tuharibu muda. Tunataka tujue hao wasichana wako wapi. So, tumefika huko mahali KDF. Naomba usimama hapa, kuja hapa.
Hapa ndio aliwaleta.
No, ya hapa ndiye alituleta na naomba nikuchukue direct mahali ule jamaa mwenye walibishana naye mahali waliingililia.
Madam, tuende basi.
Naomba tukuje kuja hapa,
Mama na yeye tupeleke hospitali. Juu hospitali yake ni wapi?
Nawaleta hospitali mnaendelea tu kuongea ongea kwa barabara sasa. Unataka ama niwache kwanza muongee?
si ati tuongee
Unajua si tupeleke, hakuna shida.
kwenda hapa.
Uchunguzi ifanye boss, hapa ndio mliingilia jamaa pikipiki alikuwa amesimama hapo.
Hizi njia unajua
Na ulichukua hiyo namba ya usajili ya hiyo ndio kitu nathibitisha kwamba nimekuuliza kila mara sababu uchunguzi nataka kitu nafanya ikuwe ya haki.
ya pikipiki tulichukua. So
Sasa wewe umekuja kuchunguza ama umekuja
Yes. Hapa ndio mliingilia mtu wa pikipiki akamchukua na hapa.
wakaingilia kwenda chini kama sijakosea.
Yes.
Alafu madam, naomba tu tusaidiane, acha wasiwasi, naona unazunguka zunguka, tusaidiane madam.
niwasaidie aje tena?
Hapa hakuna gari inaweza ingililia hapa, lakini
Na si mmesema niwalete.
Hakuna gari.
Nyinyi mkiangalia hapa mnaweza ona kuna njia yenye gari inaenda.
so ni hospitali gani iko kwenda hapa ndani?
Walienda hospitali. Nilikuja nikawapeana hapa wakaenda mbinguni.
Hivyo nikuulize swali Cynthia, kuna hospitali hapa ndani kwa kichaka?
Mimi sasa sijui, nyinyi muongoja watoto wapone wakuje kuelezea walienda wapi.
Bwana
So wakuja kuelezea na wewe ndio uliwaleta madam.
Asi mimi niliwaleta.
tuweze.
Si mmeniambia niwalete penye nileta wasichana. Si nimewaleta.
Yes, hapa tuliwaleta.
Eh.
Na huyo mtu ambaye ulimpatiana wa pikipiki ni daktari
Aliwapeleka hospitali. Sasa muongoja hao wasichana wapone wakuje kueleza.
hapa gari haipiti. Kuna hospitali yoyote ambayo gari haiwezi ingia? Kuna njia ya gari.
Na si mmeniambia niwalete penye nileta wasichana.
Yes.
Sita iko wapi? Si nimewaleta wasichana, niliwaleta hapa.
Bwana Alphoga, ni kama huyu mwanamke kuna yale makosa ambayo mimi kuangalia alifanya itamfunga sana. Kuna vile vitu ambavyo naendelea venye zinaonyesha kwamba huyu mwanamke kuna ile makosa amefanya kubwa sana.
Makosa gani nimefanya kubwa sana?
Bidi tuzungumze na wewe kando, tuone venye tunaweza msaidia huyu mwanamke, lakini miaka naye atafanya nini? Ile uchunguzi ikitokea kwa ya wazi, miaka naye atafanya.
Madam, kabla hiyo mambo haijafikia hapo madam.
Sasa ninafungwa na nini?
Hutaki kutuonyesha mambo ya ukweli?
Sitaki kuonyesha, si mimi, si mmeniambia niwalete.
Sasa hapa unaendelea
Acha kuficha kwa kamera, wewe ni mtu unajua vitu
Na si
ninakuuliza, kuna hospitali hapo ndani?
ulikuwa unafanya.
nimewaleta.
Simama hapa.
Hapa ndio tulikuja.
Kuna hospitali ukiangalia kuna hospitali.
I think acha nikueleze vile ilikuwa ndio DCI, unajua hii kazi ni yako, ndio utajua vile utachunguza utaratibu. So isikuwe ni set up.
Hakuna setup.
Tuliaidiana the moment mimi nitakuwa missing ama mtu yote nyuma ya kamera atakuwa missing, utakuwa responsible. That's why tumekuinvolve kwa hii kazi. Na isiende hivi ati inachukua muda. The moment inachukua muda, kuna kipindi inaendelea wewe na bibi yako.
Kweli.
Wewe ndio ulituahidi hivi.
Bwana Alphoga, kitu nikuambia, usonge na wewe kando.
Yeah. Kidogo tu nataka nikuonyeshe mahali walikuja bado na huu mtu wa bike.
Tuna
Naomba tu tukuje. Madam, unaweza simama hapo usitufuate.
si umesema waliingilia hapo?
Waliingilia hapo.
Wakati waliingilia hapo, mtu wa pikipiki ilikuwa imesimama pande gani?
So bike
Yeah.
ilimleta mpaka buni kuchukua huko juu mahali ilimleta
Bike ndio ilileta hao wasichana ama si hao wasichana walikuwa wamebebwa na gari wakiingia na pikipiki na pikipiki.
na pikipiki. No, na pikipiki. Ya mtu wa bike, hao wasichana wawili, alafu na huyu sasa huyu KDF, bibi yako KDF.
Yes. Yes. Kumaanisha pikipiki ambayo iliwachukua ndani ya kichaka ni tofauti na ile iliwaleta.
No, hiyo moja ndio ilikuwa hapo.
Ni ile ile. Yes.
Huyo mtu ndio alikuwa na yeye, hiyo pikipiki yenye tulichukua mpaka number plate.
Yes. Yes.
Ilichukua almost
Yes.
3 to 4 hours.
Yes.
Huyo mtu wa pikipiki bado aka hapo juu. Hata sisi tulikuwa tumejificha mahali hizo masaa zote tukichukua video.
Ndio msionekane.
Alafu unajua saa hii watu wananiblame wengi sana, wanasema Alfogo unachukua muda na hao wasichana ungewasaidia. By the way, mimi nataka niambie mafans hivi.
Yes.
Huu ni KDF. Hakuna vile ningeanza kushout, either angepiga hata risasi.
Alifoka, wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna ile kitu ambayo mimi mwenyewe kulingana na ile uchunguzi wangu kidogo, kuna ile kitu ambayo nimejaribu kuifichua. Ni kama kuna yale makosa makubwa sana ambayo hata sisi wenyewe hatujayajua. Hata kama wewe mwenyewe umekuwa ukifuatilia hii mambo, kuna ile mambo ambayo hata wewe mwenyewe inawezekana hujafanya nini? Hujayajua. Ndio maana unaona huyu mwanamke
Kidogo tu nimekosea, ni hapa chini.
nilikuwa hapa.
Hapa chini.
Ndio maana ukiangalia huyu mwanamke anajaribu kupeleka kizungumkuti. Itakuwaje anapeleka? Kuna hospitali gani inapatikana kwa kichaka?
Ndio tunajiuliza, watu wengi wanajiuliza. Alafu saa hii kuna watu wanakudoubt saa hii.
Yes.
Wanasema ni kitu mnataka mchukue hivi iishe.
Ishe hivi. Lakini ndio maana nilikwambia watu watakuja kuona ukweli. Si ukiangalia huyu mwanamke hakuna ile eneo unasema kuna hospitali hapa. Kulingana na ile uchunguzi wangu kidogo ambao nimeupata. Kuna venye unaweza sema kuna hospitali hapa. Ukiangalia pande hii, ukiangalia hata pande hii, hapa pahali unasema hii ni kichaka ambayo gari haiwezi fanya nini?
Ni forest.
Ni forest. Na mambo ya hospitali ukijua ni mambo ambayo ina deal na vitu mingi sana. Hospitali ina deal with a lot of emergencies.
Naomba ugeuke hivi.
Ina deal with a lot of emergencies. Huwezi sema ya kwamba kuna yule mgonjwa ambaye atakuwa hali mahututi atapelekwa hapa, watakuwa wakipelekwa wote hapa na baiskeli nini na motorbike.
Hapana.
Haya, kama kulikuwa na hao wasichana, kuna yule mmoja ambaye alikuwa amejeruhiwa vibaya, hata ukiangalia emergency gani anaweza kuwa amepata hapa kwa kichaka?
Hakuna.
Kuna ile kitu ambayo mwanamke anajaribu kufanya nini? Anajaribu kuficha, na ndio hiyo itabidi tufanye.